Nitumie nafasi hii kuwapongeza vijana wenzangu wa kidato cha sita. Elimu ni miongoni mwa vitu vinavyopatikana katika hali ngumu sana, hususan kwenye mazingira yetu na hali zetu za kifamilia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niwapongeze kidato cha sita. Wamepita kwenye nyanja mbalimbali ngumu na rahisi, na zingine zilikuwa zinakatisha tamaa, lakini leo Mwenyezi Mungu amewawezesheni kuhitimu kidato cha sita. Ni hatua kubwa sana ya elimu katika nchi yetu. Kwa hiyo nawapongezeni sana. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze pia wazazi. Wazazi wao ndio wanaofunga mkanda, kuna siku wanalala na njaa, lakini lengo ni kutaka kuhakikisha vijana hawa wanatimiza ndoto zao za kupata elimu kama ilivyokuwa kilio cha Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia. Kila siku anavyoongea anasisitiza umuhimu wa elimu, elimu, elimu. Mimi naamini Nachingwea Day imepita watu wengi na wengine ni wakubwa kwa nafasi zao. Naomba tutumie nafasi hii pia kuandaa harambee ambayo aidha itafanyika mtandaoni kwenye hayo magrupu au harambee ya kuita watu hapa, wale ambao wamepitia Nachingwea Day wawe nao pia ni sehemu ya msaada kuisaidia shule yetu kupunguza baadhi ya changamoto. Nafikiri hilo linaweza likatusaidia kupunguza changamoto mbalimbali. Lakini pia niwapongeze kwa kuanza kubuni mazao ya biashara. Hii sio tu italeta faida kwa kujiongezea kipato, lakini itasaidia pia kuandaa wa vijana kuona kwamba kilimo nacho ni sehemu ya ajira ambayo inaweza kuwaendeshea maisha yao. Naomba tu sasa nitumie nafasi hii kukuambia Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kama kampuni sisi tutaleta vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 1. Lakini pamoja na makofi na vigelegele vingi, msisahau kwamba hii milioni 1 na wakopesha, tutakuja kulipana baada ya matokeo ya mtihani wa kidato cha